Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja.
Katibu Mkuu wa TFF Wilfred Kidao amesema kuwa miongoni mwa ajenda muhimu zitakazojadiliwa ni bajeti ya mwaka 2019 pamoja na mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya TFF. Ajenda 14 zitafanyiwa kazi katika mkutano mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF utakaofanyika kwenye ukumbi wa Mbayuwayu uliopo kwenye kituo cha kimataifa cha mikutano AICC jijini Arusha.
Ya maandalizi ya mkutano yako vizuri tayari. Vikao vya kamati ya utendaji ambavyo huwa vinatangulia kile kikao kikubwa cha mkutano mkuu wa mwaka wa TFF tayari vimeshaanza. Jana tulikuwa na kikao cha kamati ya utendaji kuhakikisha kwamba tunapitia maandalizi kwa ujumla, lakini kwa sababu ni kikao cha kawaida, lazima kuna nyaraka lazima zipitishwe na kamati ya utendaji kabla ya kwenda kwenye mkutano mkuu. Lakini vile vile wageni kwa maana wajumbe wa mkutano mkuu tayari wameshaanza kuwasili jijini Arusha na maandalizi yote kwa maana ya hoteli watazofikia yako vizuri, usafiri wa ndani, lakini vile vile kikubwa ni ukumbi wa mkutano wenyewe. Tutafanya kwenye ukumbi wa AICC, ukumbi unaoitwa Mbayuwayu. Kwa hiyo maandalizi ya nyaraka zote yamekamilika. Kwa hiyo tunachongoja ni mkutano ambao kikatiba utakuwa na ajenda 14. Hizi ni ajenda ambazo zipo kwenye katiba yetu zinazohusu mkutano mkuu. Kwa hiyo niseme tu mambo yote yako vizuri, lakini vile vile tayari mgeni rasmi kishathibitisha kushiriki kwa ajili ya kutufungulia mkutano ambapo atakuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Gambo ambaye ndio atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo maandalizi yote kwa kweli ya jumla ya mkutano huu yako vizuri, na tunaamini tutakuwa na mkutano ambao lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutengeneza mpira wetu ili tuweze kufika hatua moja ambayo